إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuamka salama, lakini pia kutujalia kuiswali swala ya subhi kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuja kuiswali swala ya subhi, wakaendelea na usingizi wao, wakaendelea kulala, hawakuona umuhimu wa hilo. Allah akikupa taufiki ya kuamka, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kabisa una neema kubwa sana miongoni mwa neema ambayo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki pia katika kikao hiki cha kheri, kujifunza maneno ya dini, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vitu havipendwi na nafsi ni pamoja na hivi, yani kukaa nafsi kukaa inasikiliza mawaidha, nafsi kukaa kusikiliza maneno ya dini, nafsi huwa haipendi, kwa sababu nafsi tabia yake ni kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi tabia yake ni kuamrisha mabaya mabaya, ni kuamrisha machafu machafu. Ndiyo nafsi iko hivyo. Sasa unapoibana na kuilazimisha nafsi na ikakaa kusikiliza maneno ya dini, kwa hakika hiyo ni neema kubwa sana. Na nafsi ilivyo, ukiilazimisha jambo itafikia mahala italipenda jambo hilo, lakini kama haujailazimisha nafsi haitakaa ilipende jambo hilo, lakini ukiilazimisha itafikia mahala itazoea na italipenda jambo hilo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni wenye kuzilazimisha hizi nafsi kukaa katika vikao vya kheri kama hivi kwa ajili ya kutafuta thawabu na kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia shaitani naye hapendi vikao hivi vya kheri, kwa sababu anajua mtu akikaa katika vikao hivi vya kheri anapata thawabu, na yeye hapendi watu wapate thawabu, anataka watu wapate madhambi tu ili waweze kuingia nao katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapopambana na shaitani ukamshinda na ukakaa katika vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na neema kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Tutaingia katika albabu thani, mlango wa pili baada ya kuanza mlango wa kwanza jana, ambao tulijifunza swala na tukajua swala ni nini, maana yake ni nini, na tukajua ubora wa swala na tukajua uwajibu wa kuswali swala tano. Yaani kuswali swala tano si suna wala sio hiari, ni wajibu kabisa kwa Muislamu kuwa ni mwenye kuswali swala tano. Na tukaona mtu ambaye anaacha kuswali swala tano, huyu si Muislamu na hafai kuzikwa Kiislamu kwa sababu ameacha swala. Na tukaona Mtume anasema tofauti yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala tano. Atakayesimamisha swala tano huyo atakuwa ni Muislamu wa sawasawa, na atakayeacha kuswali swala tano kwa hakika huyo sio Muislamu. Kwa hiyo leo tunaingia sehemu ya pili ambayo inasema al-adhanu wal-iqamatu wa fihi masailu. Sehemu ya pili au mlango wa pili, al-adhanu ni adhana, wal-iqama na iqama, wa fihi masail, na ndani yake kuna masala mengi. Al-mas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza, taarifu al-adhan wal-iqamati wa hukumuhuma. Maana ya adhana ni nini, lakini vile vile maana ya iqama ni nini na hukumu yake ni nini. Awalan, taarifu al-adhani wal-iqama. Al-adhanu lughatan, adhana kilugha, al-i'lamu ni tangazo. Qala ta'ala wa adhanun min Allahi wa rasulihi, na ni tangazo linalotoka kwa Allah na mtume wake. Hiyo ni Suratu Tauba aya ya 3. Ai Allah aliposema wa adhanun, hiyo adhan maana yake ni nini? Ai i'lamun, ni tangazo. Wa shar'an, na adhana kisheria, al-i'lamu bidukhuli waqti salah, ni kutangaza kuingia kwa wakati wa swala, bidhikrin makhsusin, kwa utajo mahususi. Ni kutangaza ya kwamba tayari wakati wa swala umeingia kwa kutaja dhikri, kwa kutaja maneno ambayo ni mahususi kwa ajili ya jambo hilo. Wal iqamatu lughatan, na iqama kilugha, hiya masdaru aqama, ni masdari ya neno aqama. Wa haqiqatuhu, na uhakika wake, iqamatul qa'idi, ni kumsimamisha aliyekaa au ni kusimama aliyekaa. Wa shar'an, na kisheria, al-i'lamu bilqiyami ila salah, ni tangazo la kwamba swala inasimama, bidhikrin makhsusin, kwa dhikri maalumu, kwa utajo maalumu, warada fihi shari'u, ambao umepokelewa kisheria. Ba hukumuhuma, hukumu ya adhana na iqama, hukumu yake ni nini? Al-adhanu wal-iqamatu mashru'ani fi haqqi rijali, adhana na iqama ni haki mashru'ani, ni sheria, fi haqqi rijali, kwa wanaume, lisalawati alkhamsi, kwa ajili ya swala tano, duna ghairiha, pasina na swala zingine. Swala za suna hazina iqama, swala za suna hazina adhana, lakini adhana ni sheria kwa wanaume kwa ajili ya swala tano. Wahuma min furudhi alkifayati, na adhana na iqama ni katika faradhi za kutoshelezana.
Faradhi ziko aina mbili. Kuna faradhi ambayo ni ya lazima, kila mmoja anatakiwa aifanye, na kuna faradhi ya kifaya. Wakifanya baadhi ya watu, basi watu wengine hawatopata madhambi. Lakini ikikosa kabisa hiyo faradhi kifaya, ikikosa mtu haijafanyika, watu wa eneo hilo wanakuwa ni wenye kupata madhambi. Idha qama bihima man yakfi sakata al-ithmu anil baqin, watakaposimama kuitekeleza faradhi hiyo ya adhana na iqama, watu ambao wanatosha, wakapatikana watu au akapatikana mtu akaadhini, akapatikana mtu akakimu, sakata al-ithmu, inaondoka madhambi anil baqina, kwa watu waliobakia, liannahuma min sha'airi lislami dhahira, kwa sababu adhana na iqama ni katika nembo, ni katika alama za Uislamu ambazo ziko wazi. Fala yajuzu ta'tiluhuma, haifai kuzipuuza. Kwa tumeona hukumu ya adhana na iqama ni faradhi ya kutoshelezana. Wakipatikana watu wakaifanya, basi watu wengine hawatopata madhambi, kwa sababu haiwezekani watu wote tukasimama tukaadhini, au haiwezekani watu wote tukasimama tukakimu. Anafanya hivyo mtu mmoja, na akipatikana mtu atakayefanya hivyo, basi Waislamu wote wa maeneo hayo hawatakuwa ni wenye kupata madhambi. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutu sihatihima, masharti ya kuswihi adhana na iqama. Kwanza kabisa alislamu, fala yasihani min alkafiri, haifai kuadhini mtu ambaye si Muislamu. Thani ya pili, alaqlu, akili, fala yasihani min almajnuni wasakarani, haifai kuadhini mwenda wazimu, kichaa, chizi, wasakarani, na mtu alielewa, amekunywa pombe amelewa, anakwenda kuadhini, haifai. Wa ghairi almumayyizi, na mtoto mdogo ambaye hajawa ni mumayyizi, hajawa na utambuzi. Kasairi alibadati, adhana na iqama ni kama ibada zingine. Tatu, adhukuriya, wanaume, fala yasuhani min almar'ati, haifai kuadhini mwanamke, lilfitnati bisautiha, kutokana na fitna ya sauti yake. Wala min alkhuntha, na wala haifai pia kuadhini khuntha. Khuntha ni mtu ambaye ana jinsia zote mbili, ana jinsia ya kiume na ana jinsia ya kike. Huyu pia haifai kwake yeye kuadhini. Rabi'an, an yakuna al-adhanu fi waqti salah, iwe adhana ni katika wakati wa swala. Fala yasihu qabla dukhuli waqtiha, haitofaa adhana kabla ya kuingia wakati wake. Ghairu al-adhani al-awwali lilfajri, isipokuwa adhana ya kwanza kwa ajili ya swala ya alfajiri. Waljum'ati, na adhana ya pili kwa ajili ya Ijumaa. Kwa maana ya kwamba swala ya alfajiri ina adhana mbili. Adhana ya kwanza ni kwa ajili ya kuamsha watu waweze kuamka, na hiyo adhana ya kwanza pia ndio inayowaruhusu watu kuendelea kula na kunywa kwa ajili ya funga, iwe ni mwezi wa Ramadhani au iwe ni funga ya suna. Watu wanaposikia adhana ya kwanza wataendelea kula na kunywa, lakini ikiadhiniwa adhana ya pili wanatakiwa kujizuia kula na kunywa, na hapo wanakwenda msikitini kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alfajiri inayo adhana mbili, waljumaa, na Ijumaa pia ina adhana mbili. Kuna adhana ya kwanza ya kuandaa watu waweze kujiandaa kuja msikitini, na adhana ya pili ni pale anapokuwa tayari imamu au khatibu amepanda juu ya mimbari. Na adhana hii ya pili Ilianza au ilianzishwa wakati wa Uthman radhiyallahu anhu. Alianzisha baada ya watu kuwa ni wengi na Uislamu kukubalika kwa watu na watu wakawa wako wengi. Kwa hiyo akaianzisha adhana hiyo ili watu kuzinduliwa kwamba wakati wa kwenda msikitini kwa ajili ya Ijumaa umekaribia, watu waweze kuondoka. Na ni kweli huwa inasaidia sana inapoadhiniwa hiyo, basi mtu kama alikuwa hajui muda umeenda, basi anajiandaa. Kwa hiyo adhana ya kwanza ya Ijumaa sio bid'a kama ambavyo wanasema baadhi ya watu, wanasema kwamba adhana ya kwanza katika Ijumaa ni bid'a. Adhana ya kwanza sio bid'a, ni kitu ambacho kilianzishwa na Uthman na maulama wamelielezea jambo hilo, na jambo ambalo limeanzishwa na sahaba au khalifa, jambo hilo ni sunna kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, kwamba shikamaneni na suna zangu na suna za makhalifa wangu waongofu. Kwa hiyo adhana ya kwanza kwa ajili ya Ijumaa ni sunna na wala sio bid'a kama wanavyosema baadhi ya watu. Fayajuzu qabla alwaqti, inafaa basi kuiadhini adhana ya alfajiri kabla ya wakati, au kuadhini adhana ya kwanza kwa ajili ya Ijumaa kabla ya wakati. Wa an takuna aliqamatu inda iradati alqiyami lis-salah, na iwe kukimu ni pale wanapotaka kusimama watu katika swala. Khamisa, an yakuna aladhanu murattaban mutawaliyan, iwe adhana murattaban, imepangiliwa vizuri, mutawalia ni yenye kufuatana maneno yake kama yalivyofundishwa, kama waradati bidhalika sunna, kama ilivyopokelewa katika sunna au kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakadhalika liqama, na vile vile kuqimu. Wasayati bayanuhu fil kalami ala sifati al-adhani wal iqama, na utakuja ubainifu wake katika kuelezea namna ya adhana na namna ya kuqimu. Sadisa, sita, an yakuna al-adhanu wa kadhalika al-iqama, iwe adhana na vile vile iwe iqama bilughati al-arabiyya, kwa lugha ya Kiarabu, bil alfadhi allati waradat biha sunna, tena kwa maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, fi sifati almustahabbati fi almuadhdhin, sifa ambazo anatakiwa awe nazo muadhini, sifa ambazo zinapendekezwa awe nazo muadhini. Ya kwanza, an yakuna adilan aminan, awe ni mwadilifu na awe ni mwaminifu, awe mwadilifu na awe ni mwaminifu. Li'annahu mu'tamanun yurja'u ilayhi fi sala wasiyami, kwa sababu yeye ameaminiwa na watu wanarejea kwake yeye, wanamtegemea yeye, wanamsikiliza yeye kuhusiana na swala na hata katika funga vile vile. Kama tulivyosema, adhana ya kwanza watu wanapoisikia wataendelea kula na kunywa, na adhana ya pili watu watajizuilia na wataanza funga. Kwa hiyo watu wanamtegemea nani? Wanamtegemea muadhini. Fala yu'manu an yagharrahum biadhanihi, asije fala yu'manu, asije akaaminiwa, an yagharrahum, akaja akawadanganya watu biadhanihi, katika adhana yake, idha lam yakun kadhalika, atakapokuwa si mwaminifu. Thani ya sifa ya pili ya muadhini, an yakuna balighan aqilan, awe amebalee na awe ana akili. Wayasihu adhanu sabiyi almumayyiz, na inafaa inaswihi adhana ya mtoto mdogo ambaye ni mtambuzi, amekuwa tayari mumayyiz. Thalitha, Tatu, an yakuna aliman, sifa ya tatu awe anajua. Bil awqati liyataharraha, awe anafahamu nyakati ili aweze kuzitumia nyakati hizo, ili aweze kukusudia katika nyakati hizo. Fayuadhinu fi awwaliha, adhini mwanzo wa wakati. Liannahu in lam yakun alima, kwa sababu ikiwa atakuwa hajui, rubbama ghalata au khataa, wakati mwingine anaweza akakosea, anaweza akaadhini kabla ya wakati, anaweza akaadhini wakati umeshapita kwa sababu ya kuto kujua. Kwa hiyo mwadhini anatakiwa awe ana sifa ya kujua nyakati za swala. Rabi'an, an yakuna sayitan, awe ana sauti kubwa, awe ana sauti inayofika mbali. Liyusmi'a nnasa, ili aweze kuwasikilizisha watu. Yani mwadhini anatakiwa awe ana sauti kubwa, asiwe na sauti ndogo, anaadhini hata watu hawasikii. Khamisa, an yakuna mutatahiran, awe ni mwenye tahara min alhadathi alasghar walakbar, awe ni mwenye tahara kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Mwenye kuadhini ana miongoni mwa sifa zake awe ametawadha, lakini vile vile awe ameoga kama alikuwa anatakiwa awe ni mwenye kuoga. Sita, an yuadhina qa'iman mustaqbila alqibla, aadhini akiwa amesimama akiwa ameelekea qibla. Sabian, an yaj'ala usbu'aihi fi udhunaihi, aweke vidole vyake katika masikio yake. Wa an yudira wajhahu ala yaminihi, na auzungushe uso wake upande wa kulia. Idha qala, pindi atakaposema hayya ala salah, ageukie upande wake wa kulia. Wa ala yasarihi, na ageukie upande wake wa kushoto. Idha qala hayya ala alfalah. Thamina, an yatarassala fil adhani, kwenye adhana aende polepole, ay yatamahal, yani aende polepole. Wa yahdira aliqama, na kwenye iqama aende haraka haraka, ay yusri'a fiha, aende haraka haraka kwenye kuqimu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hakadha. Lakini kwenye adhana anakwenda polepole, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa hakadha, anakwenda polepole. Almas'alatu rabi'a fi sifati al-adhan wal iqama, mas'ala ya nne, namna sasa ya adhana na namna ya iqama. Kaifiyatu al-adhani wal iqama, namna ya adhana au namna ya kuadhini na kukimu. Walahuma kaifiyatun, kuna kaifia nyingi. Waradat biha nasu annabawiya, ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha ma jaa fi hadithi Abi Mahdhura, na miongoni mwa namna ya kuadhini na namna ya kukimu ni kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abu Mahdhura, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam allamahu al-adhana, Mtume alimfundisha kuadhini binafsihi, yeye mwenyewe. Faqala, akamwambia, taqulu, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Utasema maneno hayo, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nashuhudia ya kwamba hapana mola aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na ninashuhudia Muhammad ni mtume wa Allah, na ninashuhudia Muhammad ni mtume wa Allah. Hayya ala salah, hayya ala salah, njoni katika swala, njoni katika swala. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njoni kwenye kufaulu, njoni kwenye kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ni namna ya adhana. Wa amma sifatu liqama, ama namna ya kuadhini, fahiya Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ni namna ya kuqimu. Lihadithi Anasi radhiyallahu anhu qala, kwa ushahidi wa Anasi Allah amridhia amesema, umira Bilalun an yushaffa'a al-adhana, ameamrishwa Bilali na Mtume sallallahu alayhi wasallama awe ni mwenye kuadhini kwa shufa, wa an yutira al-iqama, na aqimu kwa witri, illa al-iqama, isipokuwa qad qamati sala, fatakunu kalimatu al-adhan, basi yatakuwa maneno ya adhana marrataini marrataini, ni mara mbili mbili mara mbili mbili, shufa hiyo. Maneno ya adhana yatakuwa ni mara mbili mbili. Wa kalimatu al-iqama marratan marratan, na maneno ya kuqimu hayo yatakuwa ni mara moja mara moja. Illa fi qawlihi, isipokuwa katika kauli yake mwenye kukimu atasema qad qamatis sala, qad qamatis sala, fatakunu marrataini, itakuwa ni mara mbili. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi iliyopita. Fahadhihi sifatu aladhana, hiyo ndio sifa ya adhana, wal iqama, na iqama almustahabba, ambayo yamependezeshwa, ambayo ni suna. Lianna Bilalan kana yuadhinu bihi hadaran wa safaran, kwa sababu Bilali alikuwa na adhini akiwa safarini na hata akiwa nyumbani vile vile alikuwa anaadhini. Maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an mata, mpaka alipokufa. Wa in rajaa fil adhani au sanna al-iqama fala ba'sa, anasema ikiwa atarudia rudia adhana au akarudia rudia iqama si vibaya. Mfano akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, anasema kichini chini vile vile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema kwa sauti ya chini, yeye huyo anayadhini, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, anasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikiwa atafanya hivyo pia hakuna ubaya. Au sanna al-iqama, au akaleta mara mbili mbili kwenye iqama, fala basa, hakuna ubaya. Mfano anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa hakaza, hakuna ubaya. Li'annahu min al-ikhtilafi al-mubahi, kwa sababu hiyo ni katika ikhtilafu ambayo ni halali. Kuna baadhi ya maulama wanasema hivyo. Wa yustahabu an yaqula fi adhani subhi, na ni suna kusema fi adhani subhi, katika adhana ya subhi, baada hayya ala alfalahi, aseme as-salatu khairun minan naumi, swala ni bora kuliko usingizi. Marratain, aseme mara mbili. Lima rawa Abu Mahdhura, kutokana na hadithi ambayo imepokelewa na Abu Mahdhura, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, mtume alimwambia, in kana fi adhani subhi, ikiwa adhana itakuwa ni adhana ya subhi, qulta, utasema as-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, ma yaquluhu sami'ul adhani, anachokisema anayesikia adhana, wama yad'u bihi ba'dahu, na dua anayoiomba baada ya adhana. Yustahabu liman sami'a al-adhana, Ni suna kwa mtu ambaye anasikia adhana, amesikia adhana, an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, aseme kama anavyosema muadhini. La hadithi Abi Saidi, kwa hadithi ya Abu Saidi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, idha sami'tumun nidaa, pindi mnaposikia adhana, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, semeni kama anavyosema mwenye kuadhini. Anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar Allahu akbar, unamfuatishia muadhini kile anachokisema muadhini, na wewe unasema hivyo hivyo, isipokuwa anaposema hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, anaposema maneno hayo na wewe hautosema hayya ala salah. Fayushra'u lisami'i al-adhan, anatakiwa au ni sheria kwa yule anayesikiliza adhana, an yaqula, anaposikia muadhini anasema hayya ala salah, utasema la haula wala quwwata illa billah, utasema maneno hayo aqiba qawli almuadhdhin, baada ya kusema muadhini hayya ala salah. Wa kadhaa aqiba qawlihi, na vile vile atasema nyuma ya maneno yake atakaposema hayya ala alfalah, wewe utasema la haula wala quwwata illa billah. Lihadithi Umara ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma fi dhalika, kutokana na ushahidi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akielezea mambo hayo. Wa idha qala almuadhdhinu fi salati as-subhi, na vile vile anaposema muadhini katika swala ya subhi, as-salatu khairun minan nawm fa innal mustami'a yaqulu mithlahu, mwenye kusikiliza adhana na yeye atasema hivyo hivyo, as-salatu khairun minan nawm. Wala yusannu dhalika inda al-iqama, na wala si suna kusema hivyo wakati wa iqama. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kisha atamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Tasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Thumma yaqulu, kisha ataomba dua hii atasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Mola wa wito huu uliotimia, wassalati alqaima, na swala iliyosimama, ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpe Muhammadi daraja ya juu peponi, na mpe Muhammadi daraja ya juu kuliko watu wote. Wab'athuhu maqama mahmuda, na umfufue katika sehemu nzuri yenye kuhimidiwa, alladhi wa'adtahu, sehemu ambayo umemwahidi. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya adhana au namna ya adhana na namna ya kuqimu kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, akimwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume akatuelekeza sisi. Lakini kuna watu ambao wameongeza maneno mengi ambayo hayapo. Kuna watu ambao wameongeza maneno mengi na maneno hayo kwa hakika hayajafundishwa na Mtume. Utasikia wanakwambia wa ashhadu anna aliya waliyullah, na ninashuhudia ya kwamba Ali ni wali wa Allah. Maneno hayo na mengineyo ambayo wameyaongeza mengi katika adhana, maneno kama hayo hayakufundishwa wakati wa Mtume wala hayakufundishwa wakati wa maswahaba. Hakuna hata sahaba moja ametufundisha maneno hayo. Hawa ni waharibifu wa dini. Hao wanaongeza maneno hayo katika adhana, hao ni waharibifu wa dini, na hao ndio wale ambao wanawatukana na kuwalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni vyema Waislamu wakakaa mbali na watu wa namna hiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu ala nabiyyina.